Shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma limefika eneo la kijiji cha Muungano Zomba na kuelezea miradi ya shirika hilo inayotekelezwa katika kijiji hicho. Allan Njilo, afisa mahusiano kwa wateja wa shirika hilo mkoani Ruvuma, alikuwa na haya ya kusema katika mkutano wa wananchi wa kuibua kero na kuzitatua kuhusu nishati ya umeme.
Anafanya mkandarasi anaitwa Namis, na mpaka sasa hivi yupo, na alifanya kilomita 1. Yaani hapa Zomba tulipata kilomita 1, lakini baadaye baada ya kuona mahitaji ya hapa ni makubwa, kupitia kwa mheshimiwa mbunge wetu aliomba na zikaongezeka kilomita 2. Si ndio jamani? Kwa hiyo jumla zikawa kilomita ngapi? Kilomita 3. Sasa mkandarasi alishamaliza kilomita 1, kwa hiyo zikawa zimebakia kilomita 2. Kilomita 2 ndio hizo juzi zimeletwa nguzo 40 kwa ajili ya kumalizia hizo kilomita 2 ambazo zimebaki. Na tuseme tu kwamba mkandarasi mkataba wake uliisha Disemba mwaka jana, lakini aliongezewa tena miezi 6. Kwa hiyo mkataba wake miezi 5. Kwa hiyo mkataba wake utaisha tarehe 31 mwezi wa 5. Na aliongezewa kwa sababu ya hizi kilomita 2 ambazo zilikuwa ni nje ya mkataba wake. Kwa hiyo tunategemea kufikia tarehe 31 mwezi wa 5, tunategemea lazima awe amemaliza miradi na ni maeneo yote ya miradi. Na kwa hapa tayari hivi ameshaleta nguzo, na kwa kweli kitu cho kinachelewesha. Umeona zimekuja nguzo nyingi kama 120, lakini hii kata ina vijiji vingine ambavyo vinafanya miradi ya REA, na alileta hapa kwa sababu ya njia kupitika, vijiji vingine njia ipitiki. Kwa hiyo akaleta akaweka hapa ili awe anasomba anapeleka kwenye vijiji vingine. Nafikiri ni Mhepai,
Mhepai, Kilagano na Lugagala.
Kilagano na Lugagala. Kwa hiyo kule atazichukua atazipeleka, lakini 40 zenu zitabaki hapa na zitasimamishwa. Hata chache ambazo zimepata pia vile vile mradi wa ujazilizi ni kata yetu hii na ni kijiji chetu hichi cha Muungano Zomba. Kimepata tena mradi mwingine wa mkandarasi mwingine anaitwa MF. Yule mkandarasi atakuja kufanya mradi hapa. Taratibu za kimkataba zimeshakamilika na ameshakuja, ameshawasilisha ramani. Kwa hiyo ni anajikusanya ili aje aingie site aanze kufanya nini? Aanze kufanya kazi. Naye ana mkataba hapa wa miezi 18 au amesha kuwa amemaliza kazi yake. Kwa hiyo yeye atakuja kwa wale ambao watakuwa wamepitiwa na ule mradi wa ujazilizi. Mwezi wa 5 ataanza kazi. Na mradi ule watapata wale wateja ambao tayari, kwa sababu walipitia nyumba kwa nyumba, na wakija hapa ni lazima hii miradi inashirikisha wenye viti wa vijiji husika. Yaani ni lazima hata huu REA unaouona umepita huu, ni lazima tunakuja tunashirikisha mwenyekiti, tuonyeshe sehemu unaotaka mradi uende. Yaani sasa hivi either REA au nini hawezi kupeleka wenyewe tu, akaja hapa akasema huu mradi unaenda huku, huu mradi unaenda, kwa sababu hatujui mipango ya kijiji husika. Kwa hiyo lazima uje kwenye kijiji husika uongee nao, uwaulize mipango yao, mradi huu mnataka uende wapi, anatuonyesha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kinafanyika. Mradi huu wa kwanza huu REA 3 raundi ya pili tumeshirikisha uongozi. Lakini hii ya kilomita 2 tumeshirikisha uongozi. Ni lazima atupitishe, kwa sababu yule ndo aliyechaguliwa na nyie, si ndio jamani? Mwenyekiti ndo aliyechaguliwa na nyie, kwa hiyo lazima atupitishe. Mbunge kule, mbunge si ndio? Zikija wanakabidhiwa, bwana mwenyekiti zunguka sasa, anza kuonyesha maeneo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kina nani tunafanya. Na hata kwenye huu mradi wa ujazilizi, labda watakuwa ni mashahidi wenye viti ambao wako hapa, wameshirikishwa kwa 100%. Na kama kuna tatizo Akitaka uende huku utaenda, lakini kuna vitu vya kitaalamu labda anaweza akashauriwa, lakini akinani sana tu huwa tunaacha kwanza mpaka tushauriane nao, kwa sababu miradi ile ni ya wananchi. Tushirikiane na serikali kijiji kupitisha huko. Kwa hiyo wale ambao tayari wameshapitiwa na zile beacon, acha kilomita 2. Kuna kilomita 2, nafikiri kilomita 2 umeenda hivi chini huku, si ndio? Lakini kuna ujazilizi. Ujazilizi nao hapa mmepata pia, tukijua umuhimu wa hapa wa kijiji hichi, nao pia tumeleta, na tukijua mahitaji ya watu wa kijiji hichi. Sawa jamani? Kwa hiyo tumefanya hivyo. Kwa hiyo tunategemea tutapata watu wengi sana wa umeme watakaobaki mmoja mmoja, yule mmoja mmoja atakayebaki, wakisha tukabidhi mradi TANESCO taendelea nao. Lakini mimi na uhakika, yani kwa hii miradi miwili ya REA, huo ujazilizi unaoitwa 2C ukija ukiingia hapa na tukimalizia na hizo kilomita 2, uhitaji utakuwa ni sasa hivi uhitaji utakuwa ni mdogo.